Ni kweli kwamba mheshimiwa ameandika barua mahakamani kutaka mahakama iharakishe kesi yake iishe kwa sababu ni mbinu tu za kupoteza muda. Serikali haina kesi, kesi ni ya uongo, ushahidi haupo. Kwa hiyo wamekata rufaa kama nafasi ya kwenda kuipaki kesi kule mahakama ya rufani na kupoteza muda na kumuumiza zaidi. Sasa kama tunavyojua, Mheshimiwa Lissu alishambuliwa kwa risasi mwaka 2017 na akaumia vibaya. Baada ya pale, kila baada ya miezi mitatu minne alikuwa anaenda kuonana na madaktari wake ambao ni specialist waliomtibu nje ya nchi. Mpaka sasa huu ni mwaka mzima tangu akamatwe mwezi wa 4 mwaka jana, hajaruhusiwa kwenda kuona madaktari wake. Huko nyuma tumekuwa tukimuona kama ilivyo kwa mahabusu wengine wote, wanaruhusiwa kutembelewa na ndugu, jamaa na marafiki. Sasa tangu mwezi wa 11 mwaka jana tumezuiliwa, hatujawahi kumuona. Mimi binafsi sijawahi kumuona na hamna kiongozi yoyote wa chama amewahi kumtembelea, tofauti na tulipomwona wakati wa kesi. Sasa kukueleza hali yake halisi ikoje, mimi siwezi kuzungumza hilo, lakini kwa maandishi yake aliyoandika inaonyesha kwamba hali yake ya kiafya sio nzuri. Sasa katika hilo nataka tu niseme na dunia ijue kwamba chochote kitakachompata wanaomshikilia watakuwa answerable, watakuwa na majibu ya kuambia Watanzania, na niseme tu kwamba hatutakubali, itakuwa kitu ambacho kila mtu atajutia. Kwa hiyo ni vizuri wakamaliza hii kesi. Mheshimiwa Lissu amali, kama wana kesi waruhusu kesi iendelee, tuende, kama ni hukumu itolewe tujue, lakini kuendelea kutumia mbinu za kimahakama kumuumiza kiongozi wetu haikubaliki.